Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana imempendeza yeye mjadala huu kuchangiwa na wachangiaji wengi ambao ni wawakilishi wa wananchi kujadili mambo ambayo yanawagusa wananchi. Walatini wanasema vox populi vox Dei, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya kamati tunamshukuru na tunaungana na wabunge wengine kumshukuru rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Wengi wa wachangiaji wamezungumza mambo makubwa ambayo yanafanyika katika majimbo ya wachangiaji kwenye miundombinu ya elimu, afya na maeneo mengine. Nitumie nafasi hii kumshukuru pia Mheshimiwa Spika wa bunge letu ambaye pia ni rais wa mabunge ya IPU, Dr. Tulia Ackson, kwa namna ya jinsi anavyozilea kamati zake, wabunge wake, kutupa nafasi ya kuchangia katika ujenzi wa taifa letu kupitia majukumu ambayo tumeaminiwa na wananchi wetu. Niwashukuru mawaziri, manaibu waziri na makatibu wakuu wa wizara ambazo tunasimamia kwa ushirikiano wao kwa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani zangu ni kwa wabunge wote 22 ambao wamechangia na wote wameigusa taarifa yetu ya TAMISEMI. Bila shaka ni kwa sababu ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa zinagusa maisha ya wananchi moja kwa moja ambao ni wapiga kura wao. Yote ambayo wamezungumza, sisi kama kamati tuliyaeleza kwenye taarifa yetu. Lakini kubwa kuliko yote ambayo waheshimiwa wabunge ambao wamechangia wamepata fursa ya kuelezea ni kuguswa kwao na kutokuridhishwa kwa kiasi cha fedha ambacho kinaenda kwenye miradi ya kimkakati hasa barabara na miundombinu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako limepitisha bajeti, lakini kiasi cha fedha ambacho kinaenda kamati haikuridhishwa na wabunge hawakuridhishwa. Ni kweli asilimia 12 tu ya bajeti ambayo imeidhinishwa ilienda mpaka tarehe 31 Disemba kwa wakala wa barabara za mijini na vijijini kwa maana ya TARURA. Kuna mkanganyiko kati ya exchequer na cash flow ambao kama kamati tuliweka msisitizo kwamba tuambieni ni kiasi gani cha fedha ambacho kimeenda kwa wakandarasi, kwa wakala kwa ajili ya kulipa wakandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la barabara na miundombinu yake ni swala la kufa na kupona. Ni siasa lakini pia ni uchumi kwa wananchi wetu na kwa taifa letu. Si swala la trab na trat. Hakuna rufaa kwa wananchi wetu ambayo wanaweza kukata zaidi ya sisi kama wawakilishi wao kuzungumzia haya ambayo tunayashuhudia kule kwenye halmashauri zetu na wilaya zetu. Sisi tukishindwa hakuna atakayeweza. Ni rai ya kamati na inaungana na wachangiaji wote ambao wamezungumzia ongezeko la bajeti kwa TARURA. Tunashukuru sana serikali, hata kwenye bajeti iliyopita iliongeza kiasi kikubwa cha fedha kwa wakala wa barabara za mjini na vijijini. Changamoto ni kwamba hilo ongezeko ambalo tumeongeza halikwenda kama inavyostahili. Lakini bunge lako liliahidiwa bilioni 350 za ziada ambazo ilisemwa kwamba ingeweza kwenda kumaliza matatizo ya msingi kwenye barabara zetu. Kiasi hiki pia hakikwenda. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna fedha ambazo ni ring fenced za tozo ambazo pia mara ya mwisho kwenda kwa wakala wa barabara za mijini na vijijini ilikuwa ni mwezi wa 9. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii haiashirii ama haikidhi matumaini na matarajio ya wawakilishi wa wananchi ambao kwa jumba lako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri tunahitaji serikali kuja na mpango wa dharura ambao unaenda kujibu kero kubwa na changamoto kubwa ambayo imetokana na mvua za El Nino ambazo zimeharibu barabara na miundombinu yake katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni rai ya kamati kuitaka serikali kutafuta vyanzo vya uhakika vya mapato ambavyo vitasaidia serikali kufikia lengo la trilioni 1.6 kwa miaka 4 mfululizo ili tufikie lengo la 70% ya barabara zetu kuzitoa kwenye udongo kwenda kwenye changalawe, 3% kwenda lami na kumaliza changamoto ya vivuko kwenye barabara zetu na miundombinu yetu ya barabara hasa katika maeneo ya vijijini. Mheshimiwa,
Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa wabunge, naongeza muda mpaka tumalize shughuli iliyo mbele yetu. Endelea.
nashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni katika hili tungependa kuishauri serikali kutafuta vyanzo vya fedha lakini pia kuharakisha mchakato wa TARURA Samia Infrastructure Bond ili kiwe moja ya vyanzo ambavyo vinaweza vikawa raised kwa ajili ya kumaliza changamoto ya barabara na hasa kufikia lengo lile la trilioni 1.6 kumaliza changamoto ya miundombinu yetu ya barabara kwenye maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachangiaji wamezungumzia kwa kirefu kuhusiana na ya mabadiliko makubwa ambayo yanatokea kwenye sekta ya afya na elimu, ujenzi wa miundombinu, lakini ununuzi wa vifaa vya kisasa kama mashine za mionzi na huduma za afya ya kinywa. Pamoja na manunuzi haya bado kuna changamoto ya uhaba wa wataalamu. Lakini pia walizungumzia swala zima la uwezeshaji mkubwa wa serikali ambao umepelekea halmashauri zetu kuendelea kuwa tegemezi kwa serikali kuu na hivyo kutoa mwanya wa kutumia mapato ya ndani ambayo ilikuwa ni lengo la serikali kuwapa ahueni, kuelekeza fedha hizo kwenye shughuli za maendeleo kama jukumu la TAMISEMI linavyoelekeza maendeleo vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili tunaitaka serikali kuja na mpango, kuja na mwongozo, kuja na mkakati wa kusimamia fedha za mapato ya ndani kumaliza changamoto ambazo ni maboma, umalizaji maboma ya huduma za zahanati na afya na elimu katika maeneo yetu, lakini pia kuajiri vibarua ambao wanaweza wakajibu changamoto zetu za muda mfupi wakati serikali inaangalia changamoto za muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi za mapato ya ndani zikitumiwa vizuri zinaweza kumaliza changamoto yetu ya vyoo na madawati ambayo imekuwa ni changamoto kwenye miundombinu ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na shirika la elimu Kibaha, wakati wa Scandinavia na Nordic wanatujengea kituo kile, shirika lile la afya, walijenga hospitali kubwa, walijenga FDC kwa maana ya chuo cha maendeleo ya wananchi, walijenga chuo cha uuguzi, walijenga sekondari pale, lakini walijenga pia chuo ambacho kilikuwa kinafundisha stadi mbalimbali kama ufugaji wa kuku, uvuvi na vitu vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika hili ilikuwa ni modo ambayo ilikuwa malengo ya kusambaza katika maeneo mengine ya nchi yetu na Afrika kwa ujumla. Shirika hili pamoja na kwamba limetoa wataalamu mbalimbali wa kada mbalimbali, ni masikitiko ya kamati yangu kwamba juzi kwenye taarifa ambayo tulikuwa tumeitoa tuliomba serikali kupitia taarifa kama ina wabunge wamezungumzia hapa umuhimu wa kufuatilia maazimio ya bunge, kwamba shirika hili kwa umuhimu wake tulitaka serikali iliimarishe. Sasa tunaambiwa kwamba shirika hili ni moja ya mashirika ambayo hayajiendeshi kwa faida, linaenda kuvunjwa. Hakuna mahali ambapo tulitegemea kwamba shirika hili litupe cash benefits isipokuwa huduma, huduma, huduma. Na shirika lile lilikuwa ni package. Kitendo cha kugawanya hospitali ya Tumbi kwenda Wizara ya Afya, kuchukua shule kupeleka Wizara ya Elimu TAMISEMI na kugawanya vipande vipande, haiendi kwenda kukidhi malengo ya msingi ya uanzishwaji wa shirika hilo. Jambo ambalo tunaitaka serikali kufikiria upya uamuzi huo ambao hatuamini unaenda kukidhi malengo tarajiwa ama malengo halisi ya uanzishwaji wa shirika lile. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tumezungumzia swala zima la utawala bora. Na katika hili tulikuwa tumezungumzia dhana nzima ya D by D.
Na wachangiaji wengi walikuwa wamezungumzia idadi ya watu ambao wanatokea kwenye mikutano ya mwenezi wetu wa chama taifa wakielezea kero na shida mbalimbali. Kimsingi kamati tunaliona hili kama moja ya viashiria vya kufeli huu mfumo wa ugatuaji wa madaraka kwenye ngazi za chini. Na ndio maana unaweza kuona wengi ambao wanalalamika ni waliodhulumiwa mashamba na ardhi. Lakini ukiuliza maafisa ardhi yao wanaripoti wizarani. Hawaripoti kwa mtendaji wa kijiji, hawaripoti kwa mtendaji wa kata, hawaripoti kwa mkurugenzi wa wilaya, ambayo kwa mujibu wa sera ya ugatuaji wa madaraka before huyu ndio alikuwa mwajiri au ni mamlaka ya uajiri na mamlaka ya nidhamu ya watumishi hawa. Ni rai ya kamati, mwenyekiti, kuitaka serikali kwenda kutekeleza kikamilifu sera ya ugatuaji wa madaraka, lakini pia kukemea kwa lugha ambayo itasikika na taasisi zake, kupinga jaribio lolote la kuchomoa sehemu ya madaraka ama mamlaka ya TAMISEMI, kuhamisha mamlaka ya TAMISEMI kwenye taasisi nyingine. Badala ya kuimarisha, tutaendelea kubomoa na hivyo kumwondoa mwananchi na nguvu ya mwananchi katika kuisimamia serikali, hasa katika ngazi ya chini kwenye vijiji na kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulizungumzia swala la ubadhirifu na matumizi mabaya ya rasilimali katika ngazi za halmashauri. Ni rai ya kamati kwa serikali, tunaiomba kuona namna bora sasa ya kuja na mwarobaini, kuja na majibu ya uhakika. Ni lini mambo haya ambayo yanachefua kila mtu, binadamu hata na Mwenyezi Mungu, yanaenda kumalizika. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitendo ambavyo vinafanyika, uharibifu ambao unafanyika na ubadhirifu ambao unafanyika, si tu kwamba ni hasara kubwa kwa serikali ambayo inatafuta fedha za kujenga miundombinu katika maeneo mbalimbali kujibu kero na shida za wananchi, zinabomoa imani ya wananchi kwa serikali yetu, jambo ambalo halivumiliki. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maoni yote ambayo tumetoa na maazimio yote, naomba sasa kutoa hoja kwako Mheshimiwa Mwenyekiti ili iungwe mkono na wabunge wote kwamba maazimio yote ya bunge na ushauri wa wabunge sasa uingie kama sehemu ya maazimio ya taarifa yetu kama kamati. Naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja imeungwa mkono.